Utamalizia. Tukimaliza kama utatueleza.
Naomba tu nitaje hiyo sehemu ya mwisho alafu tunamaliza. Kuna sehemu moja sasa ukitoka pale Nairobi mjini wakati unaenda Maraba mpaka wa Kenya na Uganda, kuna sehemu hiyo inaitwa Salga, kuna mademu wanajiuza hivi. Alafu kuna viazi vyao wanaita viazi tomboroa.
Ndio, safi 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 safi. Kamari ya Kenya huyo, kamari ya Kenya. Kamari ya Kenya hiyo. Basi swalifu basi ndugu.
Weka twende. Hiyo Kenya naijua kiwingi wingi.
Safi safi safi.
Yaani sketi na blouse.
Safi.
Sawa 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 sawa, tumekubali. Tumekubali. Ah, kata.
Noma kata baba yetu.
Kata. Wewe si ndo nani bingwa?
Au niwapige za Kampala?
Ah, mna tulia.
Hamna fundi.
Hiyo hapo hiyo.
Bingwa wa Kenya.
10.
Safi. Sako huyo. Tulia.
Chafu mbili.
Chafu mbili wangu.
Chafu mbili, chafua mbili.
Unatazama mzee wangu?
Tazama yeye upepo wangu.
Sawa. Sawa. Haya, hizo hapo wanangu, kamari la Kenya hilo.
Kaliwa, kaliwa. Oa Chado. Hii hapa tunatagawana mbele mbele hii hapa chini.
Jamani, oya we Chado.
Nini?
Mniarifu. Mniarifu na mimi ni test upepo wangu.
Sikiza mzee wangu, wewe si kamari ya Kenya? Hii kamari la Bongo. Yaani kifupi, hii haina huruma.
Haina huruma.
Haina huruma wanangu, tujikatae.
Haina huruma.
Haina huruma hii.
Kwa nimeliwa hii.
Hii umeliwa mzee wangu hii.
Hii kamari basi ya kishenzi. Naungana na serikali, mchezo ufungiwe. Hauna tija yoyote. Hivi siwezi kwenda kutafuta maskani hata majela huko Keko wapi nikacheza kamari na watu wenzangu wanaoelewa. Watoto wa shamba.
Jo.
Sasa kwani ugomvi mzee?
Ah, sio gomvi.
Kumbe
Nisikize Mkojani, sawa? Mimi ni mtu mzima. Na kaa ukijua mimi nakuheshimu sana, sawa? Umeenda mjini, umerudi kijijini hapo una siku mbili alafu umekaa kimya. Maana yake nini?
manake ni kwamba hela nimekosa.
Mimi sio mjinga Mkojani, sawa? Mimi sio mwendawazimu. Sasa nisikilize. Nachokuambia kwamba nahitaji hela yangu. Fanya ufanyavyo, utakavyojua wewe, unikabidhi pesa yangu. Nakupa masaa 24, usiporudisha hela yangu, kumbuka mimi na hati yako ya nyumba. Hati ya nyumba itakuwa mali yangu. Tumemalizana hapo.
Tunamalizana 700,000 kwa ardhi yangu. Kuna ardhi ya 700,000 na nyumba juu kwa 700,000. Au unaongea utoporo wako? Oya, sikia bwana. Ile ni pesa tumekopeshana, lakini nyumba ni nyumba. Usije ukajichanganya ukauza nyumba yangu, tutagombana kweli. Mji utauona mchungu. 700,000 naitolea wapi mambo ya kamari? Wewe hujui kamaria. Nimeenda mjini nimecheza kamari, hele imeliwa. Turudi tupange mkakati mpya, kuna kamari ya Mombasa hiyo.
Kumbuka ile hela ambayo nilokupa ni hela ya biashara. Kwa hiyo sitaki tuvunjane heshima. Utajua wewe mwenyewe, utafute wapi, uende wapi, hela yangu 700,000 net urudishie. Vinginevyo sitaki lawama na mtu. Nimemaliza hapo.
Kumbe ile kundoza doza nichukue hela ya mkopo ilikuwa chondo toni. Alikuwa ananivuta kwenye maji marefu achukue nyumba yangu. Nyumba yangu ile ina yeye. Kweli kamali na niyo. Kiliwa nenda zako.
Bro, uko hapa kumbe?
Nipo huko bwana.
Nikajua labda kwenye mabata mabata yako. Sasa bro, kuna swala kidogo nilikuwa nataka nikufikishie hapa. Mimi naona kabisa kwamba akili yangu ya kiutuzima tu inaniambia kwenye hili swala la huyu binti ni kama lina 90% kwamba limeshindikana. Na kama limeshindikana sioni kama kuna sababu ya kuendelea kulazimisha. Na kama unavyojua leo ni Ijumaa na sisi kazini tunafungua Jumatatu. Kwa hiyo mimi hapa naandaa safari kakaangu. Inabidi kesho asubuhi hapa nidamke nirudi Dar. Lakini tupunguze ukali wa maneno, maana ukali ngose kubinda. Hebu tukae tu kimya. Kama ule mzee mwenyewe akiamua kubadilisha mawazo akiridhia, basi mimi nipo, utanipigia simu hata uko Dar, mimi nitatuma tu mahali. Nitatuma tu mahali. Lakini kama pia akikataa, inshallah nitaomba Mungu nitajua itakavyokuwa. Au sio kakaangu?
Basi sawa. Kwanza mimi nikushukuru kwa kujua kwamba tumekataliwa. Na umeridhika kwamba sisi tumekataliwa.
Basi hilo mimi nikuonee jambo zuri, lakini kaka, uko mjini uko kazini huko, angalia angalia huko. Kama yupo huko umempata, mimi mtu mimi nauli, mimi nakuja, mimi napeleka barua popote. Kwenye idara ya kupeleka barua mimi najiamini popote, mimi napeleka barua popote pale.
Hebu sikiliza. Mimi mdogo wako niko tofauti sana na wanaume wengine. Mimi ni mtu ambaye nina hekima, nina subira na sipendi makelele.
Unajua mimi kitu kimoja, hata hili swala wewe kutaka kuoa hapa kijijini, mimi sipendi sana. Unajua mnaweza hapa wewe ukawa umeoa, mmeenda mjini huko mmegombana, gomvi mnalileta huku sasa vijijini. Hatuzikani, hatusalimiani, anapita kushoto sisi tunapita kulia. Vijana nyewe hilo ndo tatizo lenu. Kwa hiyo sasa mimi kwa kuwa wewe ndo umetaka kuoa kijijini na kuoa kijijini heshima, umenipa mimi kaka yako heshima na umempeleka heshima ulipooa. Lakini kama utakuwa alijafanikiwa pia mimi nitaona vizuri, sisi tutaendelea kuishi vizuri.
Kaka, na mawazo yako wewe una mawazo hasi sana kakaangu, kwa sababu kwa nini kila siku nafikiria mabaya tufikiri mazuri?
Kwa nini tena?
Na kwa nini tugombane?
Vijana nyie.
Kwa hiyo yule binti angenikubalia wala yote asingetokea hiyo kakaangu. Ila kwa sababu tu imeshindikana, siwezi jua Mungu ameniepusha kitu gani. Kwa hiyo anyway, sawa, ni hivyo tu, kwa sababu naweza nikaongea sana mpaka nikatoa machozi hapa, lakini najua sio riski basi.
Basi sawa. Katika hilo uwe niachilie, mimi nitafuatilia. Maana yule binadamu anaweza roho ikarudi, jambo likaisha.
Basi sawa, mimi bado niko ndani hapa. Lakini chai nimekubakishia kwenye chupa.
Haya sawa na mimi.
Kusema kweli bwana, mwenda tezi marejeo ngamani. Yaani nimekaa nimewaza pamoja na mambo yote yale yaliyotokea, nikasema nije nyumbani kwako tuje kuongea. Unisaidie kaka yangu, nadhalilika, sina mtu wa kunistiri zaidi yako. Nyumba yangu inapotea, nadaiwa 700,000. Tena yule bwana mkubwa kachachamaa, anachokitaka ni 700,000 yake, la sivyo nyumba anaiuza. Haya, hiyo 700,000 mimi naitolea wapi? Hali yangu kama unavyojua, kwani kama hali unafikiri tunapata hela nyingi pale? Ukipiga piga siku mambo yamekuendea vizuri, umepata pesa nyingi sana. Maybe 15,000 au 25. Kwa hiyo leo ninachokitaka uniazime 700,000.
Mimi nikusaidie weye. Ila kwa kweli, sikia nikwambie kitu. Nilikuwa nakuonya kila siku, every day, kwamba ndugu yangu, hiyo tabia ya kucheza kamari na umri ulionao unapotea. Hebu acha. Kama rafiki wa ukweli niko nakushauri, lakini matokeo yako unaona mimi bwege. Unanidanganya mambo mengi sana. Oh, mwanangu anaumwa, yuko hospitali, naomba 30,000 kamuokoe mwanangu. Mimi natoa 30 hela kula na kuachia ndugu yangu, kumbe unaenda kucheza kamari. Huo mzigo ni wa kwako, na nishakwambia mapema kwamba hiyo kamari itakuja kukukosti katika maisha yako. Ndio hilo sasa. Sina senti 5.
Hayo ile unayo wewe, mjumba wote huo ukose 700,000.
Hata nikiwa nayo sikupi.
Ah, basi tufanye hivi. Tufanye ile hati ya nyumba nikupe wewe, alafu wewe unigaie hiyo 700,000 nimlipe yule gaidi.
Basi kwanza leo kwanza wewe sio ndugu yangu na sio rafiki.
Ah, baridi na hii tumeunga ndugu hii. Yani na wewe mwenyewe pia usipate shida yoyote, usinitafute.
Potelea mbali.
Na mimi pia sikutaki hivyo hivyo.
Na hiyo nyumba utaiuza kwa bei ya chini kabisa.
Una hiyo 700,000.
Umejenga kwa bei ya juu na utauza kwa bei ya chini.
Kwanza nilikuja kukujaribu tu.
Wapi unadaiwa wewe?
Sina shida kwanza.
Unadaiwa na kibao na kila mtu anakudai.
Shida hivi na mtu yoyote, nilitaka kukuona una roho nzuri. Una roho nzuri hiyo toka.
Unitule unene. Lione kwanza. Linabweteka na mikamali ndio maana limepungua. Lilikuwa na kitambi huyu. Sasa hivi hana hata kitambi. Mpuzi mkubwa wewe. Kamari sio kazi ya kufanya. Tafuta kazi ya kufanya. Sio na nyumba unauza bei nafuu 700,000. Umejenga milioni 50 unauza 700,000. Kiko wapi? Cha kumpikia mgeni mwenyeji kulala na njaa. Mwehu wa maisha we.
Vipi bwana? Kwema?
Labda shari uje nayo wewe.
Shari ya nini wewe kila ukikaa unawaza shari rafiki yangu wewe vipi?
Maana unavyolinga na binti wako kama vile una J-Lo au Jay-Z. Hakuna lolote mdogo wangu atakakuwa basi wewe mambo chungu mzima. Basi kwa taarifa yako nikwambie, hapa mtaani watu wote wanakuwa na wewe chizi.
Basi mimi katika kitu ambacho na enjoy watu wakiniona sina akili, najisikia raha, yani najisikia raha na enjoy. Mimi akili za nini? Mimi kikubwa yangu yaniende tu. Watu wakishagundua una akili utaishi kwa shida, lakini mimi naweza nikafanya jambo lolote hapa kijijini watu wasishangae. Anyway, tuachane nayo. La msingi ni hivi, mimi nina shida ya 700,000. Tena 700,000 naitaka leo.
Katika mambo yangu ya biashara huko kuna mtu ana hati yangu ya nyumba. Kwa hiyo mimi naitaka 700,000 leo nigomboe nyumba yangu. Mkifanikiwa kunipa 700,000 kesho saa 7 dhuhuri mchana njoeni muoe.
Mkojani, unachokiongea unakimaanisha kweli?
100% Katika hili. Ya nini mimi nipinge? Mimi shida yangu 700,000. Ndio maana nilikuwa navuta vuta umchongo nichukue hela ya mwanangu nifanyie jambo la maana.
Sasa nisikilize, hiyo 700,000 kwa yule bwana jinsi anavyomtaka yule binti yako, yani hiyo inatoka hapa gorofani. Yaani nikienda kumwambia leo hii mzigo tunakuja kulala kwako, kesho saa 7 jambo linaisha.
Ukiniletea hela leo namweka ndani leo leo, natafuta mabibi makungwi, unamfundisha mambo ya hapa na pale. Uzuri mwanangu mambo mengi anayajua, hana kipya. Kwa hiyo wala haina haja sio kumweka wiki mbili pale, makungwi hawapati tabu. Mwanangu yule fundi, kesho njoni muone.